Maonesho ya kimataifa ya utalii yanayofahamika kama Karibu Kili Fair yatafanyika mkoani Arusha kuanzia Juni 3 hadi 5 mwaka huu, na waandaji wa maonesho hayo wanasema filamu ya The Royal Tour Tanzania imeweka nakshi ambayo imesaidia kukuza jina la Tanzania nje ya nchi. Dominic Shaw ambaye ni mkurugenzi mwenza wa kampuni inayoandaa maonesho hayo ameongeza kwamba kupitia Royal Tour, shughuli ya kuwafikia na kuwashawishi wadau hasa wa nje ya Tanzania kushiriki kwenye shughuli za utalii na uwekezaji nchini imekuwa rahisi zaidi kwa sasa.
Wakati tunaenda kwenye maonyesho huko nje ama kuongea na watu tofauti tofauti, wanajua ni ile nchi ambayo imefanya Royal Tour. Kwa hiyo kutangaza vivutio pamoja na kutumia Royal Tour imetufanya sisi kuwa namba moja ama kusikilizwa zaidi huko duniani, na especially rais wetu kufanya yeye kama yeye imekuwa ni kitu cha tofauti zaidi. Kwa hiyo imetuongezea wigo wa kupata international zaidi, na tunatarajia kwamba matokeo ya Royal Tour yatakuwa ni mazuri zaidi, lakini tusilale. Royal Tour, Karibu Kili Fair na maonyesho mengine yanahitajika ili kuitangaza Tanzania.
Karibu Kili Fair ni maonesho yanayotazamiwa kuwaleta waoneshaji wa bidhaa pamoja na watoaji wa huduma za utalii kutoka mataifa mbalimbali, lakini kwa Tanzania kama nchi mwenyeji inatazamiwa kuwa na fursa pana zaidi katika kueleza kile ilicho nacho kwenye sekta hiyo na kuwavutia wawekezaji wengi zaidi.
Ilikuwa na matarajio ya chini kidogo, lakini kutokana na hali halisi umekuwa na mwamko. Nadhani watu wamekuwa na kiu ya kutangaza biashara kwa sababu miaka miwili iliyopita ambayo ni 2020 na 21 watu hawajaweza kutangaza biashara zao kutokana na uviko 19, lakini mwaka huu watu wana kiu, mabanda yamekuwa machache, watu wameongezeka, lakini tunaendelea kila siku kupanua uwanja. Kwa hiyo mabanda bado yanapatikana, ila ni kuhakikisha kwamba ni wewe unabuku mapema usije ukakosa nafasi. Tumebaki na siku chache ambazo hizi siku chache ni kwa ajili ya kufanya setup. Tutakuwa na washiriki 380 kutoka nchi 12 za Afrika Mashariki na zaidi, sio nchi Afrika Mashariki peke yake, nchi 12. Na hizi nchi zitajumuika nasi, na nadhani kama mlivyoona tumejumuika na East African Community ama Umoja wa Afrika Mashariki. Wametuletea nchi zote 7 za Afrika Mashariki, na kwa mara ya kwanza wanataka tutangaze utalii wa Afrika Mashariki kama region.
Kuna hifadhi nyingi upande wa kusini mwa Tanzania, lakini pia upande wa mashariki na upande wa magharibi wa nchi yetu, lakini ni watalii wachache wanakwenda kule. Kwa hiyo kupitia maonesho haya yanatoa fursa sasa sisi kuweza kutangaza zaidi hizi hifadhi ambazo hazitembelewi, na basi wale ambao wanauza safari wanapata fursa ya kuzielewa kwa kina na kuweza kuziuza. Tunanufaika sana kwa sababu tunakutana na maagent mbalimbali, tunapata fursa pia ya kutoa mawasilisho ya kazi tunazozifanya, lakini pia vivutio vya ambavyo viko katika hifadhi za taifa, pamoja na fursa za uwekezaji ambazo ziko katika hifadhi za taifa. Kwa hiyo kupitia maonesho haya, ma travel agent ambao wanatoka nchi mbalimbali na wale wawekezaji wanapata fursa ya kuona maeneo ya uwekezaji ambayo yako katika hifadhi za taifa, lakini pia tunapata fursa ya kutoa maelezo ya kina kuhusu vivutio vyetu, na wale ma travel agent wanaweza kuelewa hata hifadhi mpya na kuweza kupanga sasa safari za kutembelea hizo hifadhi mpya ambazo zimekuwa hazipati wageni wengi.
Wageni 380 kutoka nchi 12 wanatazamiwa kuwa sehemu ya maonesho ya Karibu Kili Fair kwa mwaka huu. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiripotia Azam News kutoka Arusha.